Huku Tunduni sisi tumekosa kosa nini?
Wakati wa swala za Ijumaa, wizi wakati huo ndo unaanza wizi.
Jamani, hapa ndo pa kupenya.
Ya kuingia huku ndani.
Serikali hii ilowatibu bila ya bima, na ndo hii hii inawatibu kwa bima, na ndo hii hii inotoa matibabu bure.
Kumbukumbu yangu inaniambia tokea Rais Jakaya Mrisho Kikwete na Amani Karume, huwa tunaambiwa tu kuna mifuko ya AK na JK, lakini huku Tunduni kuna mama, kuna kikundi aliwahi kusajili hapa, wakafungua akaunti, lakini hatukuziona ule mfuko mpaka tunaambiwa leo kuna wa Dr. Mwinyi na Mama Samia. Huku Tunduni sisi tumekosa kosa nini? Kwamba huu mfuko kina mama zetu hawapati mpaka wanaenda kwenye kausha damu. Wakisha kauka mama zetu watakuwa hawapo tena, wamekufa. Changamoto ya tatu, mheshimiwa, imezungumzwa hapa kwa ufupi ufupi, ya wizi. Mimi nathubutu kusema mheshimiwa, Tunduni kama pana vijana 100 basi vijana 90 au sio, vijana 10 tu ndio wasiotumia madawa. Kwa hivyo sisi wazee tumeshindwa na watoto wetu kuwalea, serikali mje mtusaidie.
Wa barabara ya kuingia huku ndani. Barabara yetu nadhani ulivyopita umeiona cha ilivyo. Kwa tulikuwa tunaomba tupatiwe japo fusi tu tuzibe hayo mashimo yaliokuwemo katika hii barabara.
Mkopo wa rais. Nikawaita wenzangu, jamani, hapa ndio pa kupenya. Huko nyuma kote hakuna hata ile shilingi 1000 iliyotoka kwa misaada kwa ushirika wetu. Haya, tuna kifuko chetu ambacho tunachangia, tukaanza kazi. Haya, twendeni wilayani, twendeni wapi, turudi, turudi, turudi. Hata kutizama kifuko 700,000 imekwenda. Haya jamani, hapa hapo ndo panapo shughuli. Mmepata, tuandike right hapo, tupeleke Mayugwani, sijui kasainiwe, twende wapi, kuna pale ofisi kuu pande huu benki, pesa tayari milioni ngapi? Milioni 19. Haya, jamani, pesa tayari hizi za mkopo wa Mama Samia. Tukienda hata mfuko leo tulokuwa wetu uisha. Huku tunaambiwa mambo yaharibika.
Tunashukuru sana leo hii tutapata kutoa makero yetu ambayo yanayo tudhoofisha katika kijiji chetu. Madhoofisho ya kwanza katika kijiji chetu, wizi umekithiri, tuseme kweli. Na wizi huo unafanywa aghlabu katika siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, ili vijana kwa starehe zao. Siku nyingi upo wizi, lakini Ijumaa, wakati wa swala za Ijumaa, wizi wakati huo ndo unaanza wizi.
Vipande vya Mzanzibari, sidhani kama yupo mwananchi alowahi kukosa huduma kwa ajili ya hicho kipande. Huu usajili ni awamu kwa awamu na taratibu zilowekwa hizo ili serikali iweze kujipanga katika kutoa huduma zake. Hatuna, yani sio kama tunawabagua au tunawatenga, na ndio maana serikali inafanya haya, lakini hakuna mwananchi Zanzibar atakayeinuka akasema sijapatiwa matibabu kwa sababu ya kipande. Serikali hii ilowatibu bila ya bima, na ndo hii hii inawatibu kwa bima, na ndo hii hii inotoa matibabu bure.
La manispaa tumepewa mamlaka ya kukusanya mapato, na mapato hayo kwa mwaka mzima tunatakiwa tutoe 10% ziwarudie wananchi. 10% hizi tunatakiwa tuzikusanye na tuzipeleke ZEA. Halafu zinawarudia wananchi katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni la kina mama, kundi la pili vijana, na kundi la tatu watu wenye mahitaji maalum. Kwa mpaka sasa tushakusanya takribani milioni 570, zilizotumika kwenda kwa wananchi ni milioni 80. Maana yake tuna fedha nyingi sana bado ziko kule ZEA, na tunatakiwa sisi wana wa wilaya ya Kati tukazichukue kwa sababu ni fedha zetu wenyewe. Jukumu ambalo lilokuwepo ni kuanzisha vikundi ambavyo visiopungua watu 7 wakianzisha, lakini pia wawe na mpango mkakati wa mradi ambao utakuwa ni dhamana ya mkopo huo.
Hiyo kazi anayoifanya kwa ajili ya kujenga miundombinu, hiyo anaifanya kwa sababu ya kuweza kutusaidia sisi. Kwa hiyo kwenye hilo tuendelee kuwa wastahimilivu kwa baadhi ya maeneo ambayo bado hatujafikiwa, lakini tunaamini kila mmoja kwa muda wake ukifika basi tutaweza kufikiwa. Pamoja na yote, sisi tuendelee kuwashukuru kwa kuweza kuacha pirika zenu jioni ya leo mkaweza kuja kutusikiliza, lakini mkisikia tena tuna mikutano mingine ya shehia, tuzidi kushajihishana, tuje wengi ili tuzungumze, tusikie vitu vingi zaidi. Dhamira yetu sisi si kukaa ofisini, dhamira yetu sisi kuja kuwafuata nyinyi huku mlipo ili mtuambie changamoto na mambo mengine ambayo mpo nayo. Sisi tukaa ofisini, haya mengine hatuwezi kuyapata, haya lazima tuje tuyasikie. Kwa hiyo tunawashukuru wote ambao mmehudhuria, tunawashukuru wote ambao mmechangia. Sisi tuwaombe tu Mwenyezi Mungu awajalie mrudi katika sehemu zenu salama, lakini na sisi mtuombee dua, Mungu akipenda siku ya Jumanne tutakuwa tunakamilisha ratiba yetu ya kutembelea shehia zote 42 ndani ya wilaya ya Kati. Tupigeni makofi basi.